Kukutwa na jiko la kupikia biskuti zenye bangi.
Uh-oh.
Hii habari imeandikwa kwenye hili gazeti Uhuru kweli daima toleo la leo. Hawa wanaodaiwa kukutwa na jiko la kupikia biskuti zenye bangi, ndugu zanguni, hatuko salama sana.
Mm. Eh.
Wao wanatuambia kabisa kwamba hizo si, yani hatakiwi kula mtoto mdogo.
Watajie na majina kabisa hizo biskuti ambazo huwa wanazisema kila uchwao. Unajua si wengine tunapenda sana biskuti.
Maana unajua kuna watu ambao wenyewe wanajua kabisa biskuti ni kwa ajili ya watoto wadogo.
Ndio.
Kwa hiyo wao wanatuambia kabisa ili tuwe tunajua hii bwana, hii ni ya mtu mzima.
Tunajua kabisa. Lakini nani arekebisha kidogo. Umesema biskuti kwa ajili ya watoto wadogo. Mimi napenda biskuti, lakini sipendi kuwa mtoto mdogo.
Lakini wewe hujasikia hata Binafsi amesema ya. Kwa maana hiyo ndio.
Mzee umenipiga.
Na biskuti mimi kimsingi biskuti sio mtoto mdogo, kila mtu anaweza kaitumia.
Sikiliza nikwambie pointi yangu.
Eh.
Yaani ni mara chache kukutana na mtu mzima, yani anaenda kabisa hivi dukani anaenda kununua biskuti kwa ajili yake mwenyewe.
Nataka biskuti.
Wapo lakini ni wachache ukilinganisha na vile ambavyo wengi wanaenda kwa ajili ya mtoto
Kabisa. Anapenda watoto.
Ya mtoto.
mdogo, si ndio?
Ndio.
Labda abebe nyumbani kwa ajili ya watoto au ameenda na mtoto pale dukani namna hiyo.
Nafahamu.
Naam.
Kwa hiyo sasa kama kuna biskuti ambazo zinatengenezwa na kwa bangi, ina maana ndo wao wanatuambia kabisa kwamba hizi biskuti bwana mtoto haruhusiwi kutumia.
Yeah.
Kabisa. Watu waambie kabisa tuzijue hizo biskuti.
Na kama haruhusi kutumia basi wazifungie kabisa zisipatikane.
Watatuharibia watoto. Watatuharibia watoto. Sasa kama vipo kufungia ni ngumu.
Yani kama tayari zipo.
Yeah.
Alafu pia mi tena naogopa. Zinaweza zikatajwa watu wakasema kumbe hizi ndio zina vitu.
Ndio zinatafutwa hizo sasa.
Ngoja nikatafute nijaribu kuonja hivyo vitu vya kwenye biskuti, huwa vinakuwa vina steam gani?
Wewe huoni kama ni hatari sana? Huoni kama ni hatari?
Watanzania ni wazee wa kujaribu.
Yaani kama mnakuwepo, kama zipo wafanye tu namna watoto wanusuriwe kwenye hili bwana.
Bwana, zitolewe hizi biskuti huko, kama wao wanazifahamu waangalie namna.
Yes. Semea viwanda bubu vimekuwa vingi sana.
Vingi sana ya.
Yes, na kwenye hivi viwanda bubu sasa jinsi ambavyo wanafanya productions zao na ni namna fulani ambayo mara nyingi inakuwa haina ubora na ni hatari sana kwa afya.
Haina ubora.
Vitamini ya asubuhi. Vitamini ya asubuhi.